Yes, how are you? Hi, Moses.
Ni katika ziara ya Rais William Ruto nchini Marekani ambapo alikutana na Wakenya wanaoishi katika nchi hiyo. Rais William Ruto akiwahakikishia kuwa serikali yake inafanya jitihada kuhakikisha kuwa chini ya miezi 6 huduma za serikali zinapatikana kwa mitandao ili kuhakikisha Wakenya wanaoishi nchi za kigeni wanaweza kupata huduma.
5,000 government services online and available on the digital platform, so that even when you are anywhere in the world, you can still access government services. And we have already agreed with all the stakeholders. We have put in place the necessary mechanism to ensure that that happens, and I mean in 6 months.
Rais William Ruto akisema kuwa Wizara ya Leba itashirikiana kwa karibu na Wizara ya Masuala ya Kigeni kuhakikisha kuwa nafasi za ajira zinapatikana na kuwasaidia Wakenya wanaoenda kusaka ajira katika mataifa ya kigeni.
With our Ministry for Labor to ensure that Kenyans have the best possible opportunity to work anywhere in the world. And because our human capital is tested and tried and has qualified in terms of hard work, creativity, innovation, minimum supervision, we have the best human capital, and I am very proud of our men and women who have served anywhere in the world. They have acquitted us as a nation of hardworking people.
Waziri Alfred Mutua wa masuala ya kigeni na Moses Kuria ya biashara na viwanda wakiwaelezea Wakenya wanaoishi Marekani kuhusu mpango walionao, Kuria akisema kuwa watahakikisha soko ya bidhaa za humu nchini zinapatikana.
Kenya belongs to you. We need your help now, tomorrow, the day after, and next year.
We're also working on an issue in the American spirit that if you want your passport, regular speed of 2 weeks, you pay the normal fee. If you want it in 1 week, you can pay $500. If you want it in 4 hours, you pay $1,000, $2,000, so that to pay for the charges of getting the services.
We are going to open up warehouses, at least 7 warehouses here in the United States, where we can be able to bring our Kenyan products, and you can be able to take up our Kenyan products from here, including right here from Washington, because before it has been very difficult to sell our products here.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.